Ingekuwa mimi ndio Rigathi Gachagua, William Ruto saa angekuwa kaburini. Ninge make sure nimemweka kaburini, sababu ni vibaya sana wewe unibetray. Mimi jina kawaida Patrick wa Nairobi. Nataka kusema hivi, Bwana Murkomen, nilikuambia kutoka kitambo, hii kazi ya interior wewe uwezani nayo, wewe ungepelekwa huko huko kwa law firm huko, na sijui wewe ni mtu wa diploma, sababu saa ile kitu mimi najua watu wote wamefanya law na ni diploma, au ndio anapikia malawyers chai. Murkomen, saa hii wewe ungefaa ukuwe huko huko napikia lawyer kama akina Agre Bob Agre Arengo chai. Wewe ufai kuwa kwa hiyo ofisi, hiyo kiti ya interior uwezani nayo. Murkomen, wewe hata sijui angekuweka wapi, sababu wewe hata inafaa kuwa unatuwakilisha kwa mambo ya fashion and design, sababu wewe kazi yako, pesa yako mingi tumejua unamalizia tu kwa hii masaa yani wewe hata hiyo ofisi mimi nashangaa hizi ofisi siku hizi qualification gani ndio wanaangalia ndio wanapewa watu kama nyinyi? Sababu sasa imagine CS wa interior unakuja unasema kama unajua maguni wako huko ifai kwenda huko. Sasa mimi najiuliza wewe uko Kenya kweli ama uko kwa usingizi bado unalala? So mimi nataka kusema hivi, William Ruto, kama kuna watu wanakuangusha, mimi nakwambianga kila siku ni hawa watu wenye wako surrounding wewe, sababu vyenye wanaongea hata hawauzi sera, hawauzi sera zako, kazi yao tu ni kuongea venye wanataka. Sasa naona Murkomen mwenyewe tena ameamuka amesema atashika Uhuru Muigai Kenyatta. Murkomen, nikuulize, hii Kenya ni yako, hii Kenya sio yenyu. Wewe ni Mkenya kama Wakenya wengine, hauna capacity, hauna power yoyote. Na kama uko na nguvu unataka kushika watu, unataka kudili watu, sio ndio shuka maguni mwenye wamejaa huko Homa Bay, eh? Maguni wanasumbua watu huko. Alafu wewe watu wenye wako peaceful wanaishi maisha yao, sasa unaanza kuwatoa vitisho ukiwatishia tutawashika. Unawashika kama nani? Kwani hii Kenya ni yako? Murkomen, nataka kuambia hivi, tunakumbuka hata William Ruto akiwa na kesi kule Hague hakuwa na pesa, si Uhuru Kenyatta ndiye alitoa pesa za kupanda ndege, za kukunywa chai mkienda huko kwa hiyo kesi ya William Ruto. Mbona hapo hukupiga kelele useme Uhuru Kenyatta ana fund William Ruto? Sasa saa hii mko na wivu, mshajua mmepigwa chuma moto na Edwin Sifuna. Sasa saa hii mnatetemeka, mmeanza kubabaika. Mshajua Edwin Sifuna anaenda na hii kitu mapema. Sasa mnaanza kuyeyuka, mnaanza kubabaika. Nataka nikwambie hivi, ile wakati Uhuru Kenyatta alikuwa na fund mkiwa na kesi kule Hague, hiyo ndio wakati ungetoka uongee. Mbona hiyo wakati hukuongea? Mbona saa hii ndio naongea? Na nataka niambie akina Mbadi, nataka niambie Gladys Wanga, Uhuru Kenyatta amefund Raila Amolo Odinga, mbona hamkuwa mnaongea? Sasa saa hii ile wivu yenye mko nayo, sisi tunajua nyinyi mko na wivu na jamii ya Mlembe. So saa hii ndio mnakumbuka Uhuru Kenyatta ana fund Edwin Sifuna. So nataka kuambia hivi, Gladys Wanga, John Mbadi, Mbadi nakwambianga kila siku, wewe fanyia Wakenya kazi, mambo ya kupiga siasa wachana nayo, na hakuna useless government kama hii, sababu sisi tumezoea government zenye zimepita, hatujawahi ona ma CS na ma PS wako kwa ground wanapiga siasa. Lakini mi nashangaa sana sasa huyu John Mbadi, yeye badala afanyie Wakenya kazi kila siku, yeye anashinda kwa media na kuongea vyenye hiyo vitu yenye unaongea kufanya kwa media, siuende kwa ground, enda afanyia wananchi wa huko Homa Bay kwa ground. Wachana na TV, wachana na Citizen, wewe enda huko fanya kazi. Kitu kingine nataka kuongezea hivi. Unajua hii Kenya ni nchi ya ajabu sana. Sasa watu wamekosa masera, sasa wanaanza kutuambia mambo na mabibi. Mwingine anaanza kutuambia oh, sijui bibi yake. Nataka niseme hivi, sisi ile kitu tunajua, imagine hakuna best, hata ukitaka kuwa na demu best, demu masafa, demu anajua mechi kuja Western. Kwa hivyo sasa sisi hii mabibi zenyu wenye mnatuambia hii hapa hakuna kitu, sisi tunajua. Unajua sisi Waluhya tumezoea vitu masafa. So huyu bibi ya Moses Kuria, Moses Kuria anaona umeofa bibi yako. Huyu bibi yako hawezani na Sifuna, hawezi mhandle sababu Sifuna ni masafa. Sisi ni Waluhya ni masafa. Sisi si one minute. So we bibi yako kaa nayo. Sisi hatuna haja na bibi yako sababu hata we mwenyewe ni mzee, bibi yako pia amezeeka. Sisi tunataka vitu bado minji minji. Na anamalizia nikisema hivi, hii Kenya kama kuna watu wanaleta shida hii Kenya, watu wanachochea wananchi hii Kenya ni Moses Kuria, huyu John Mbadi na Murkomen. Murkomen, nyinyi hii Kenya mumeshindwa kuongoza kutoka juu 2027 kuanzia juu.
Nyinyi wote ni one term, tunawapeleka nyumbani. Sababu sasa tunataka tuonyeshe hii Kenya sio yenyu. Hii Kenya lazima watu waheshimiane. Hakuna vyenye tunaweza niambia ati sasa mumepanga watu fulani wasikuje huku, watu wengine wasiende huku. Kwani Kenya lini tukafika hapo? Kitu ya mwisho, mimi najua kuna ile sijui ni kuna kitu fulani, kuna kama kofia Raila Amolo Odinga alikuwa nayo. Akitaka kwenda mahali lazima aivae kwa kichwa. Na ile kofia Edwin Sifuna ndiye anajua hizo siri. Sababu Edwin Sifuna ndiye alikuwa anashinda na mzee. So Edwin Sifuna ndiye alijua siri za mzee zote za Raila Amolo Odinga. Edwin Sifuna ndiye ako na hiyo mzimu ya Raila. That is why Edwin Sifuna saa ameunganisha Waluhya wote. Edwin Sifuna anakubalika kote. Edwin Sifuna alienda huku. Watu walimkubali, Mombasa watu walimkubali. Kila mahali ni Edwin Sifuna. Na huyo ndiye alikuwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sasa, ndugu zetu wa Nyanza, nyinyi tulieni. Hiyo bahati ishawatoka. Na si lazima ati mzimu ya Raila Amolo Odinga ingeamkia kwa nyinyi. Hapana, mzimu inaamkianga kwa mtu anatii, anafata masharti kama Edwin Sifuna. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Kabla hujatoka mwanangu, nimeona Murkomen alikuwa mwanzo mwanzo alisema kwamba atashika Gachagua.
Yes.
Sasa hivi nimemsikia juzi akisema kwamba Orengo anafaa kukamatwa.
Yes.
Siku hazijapita akasema kwamba atashika Uhuru Kenyatta.
Yes.
Je, unahisi kwamba ni nini anasubiri hadi sasa hivi, labda hiyo step anataka kuichukua anaweza?
Edwin, huyu mtu anaitwa Murkomen. Murkomen ameshindwa na kazi. So saa hii vitu yenye ameamua kufanya, yeye pia ameanza kuwa debe. Unajua debe, debe tupu. Waswahili wanasema debe tupu. Sijui alizuii nini. Murkomen ni debe tupu. Na hiyo kelele yake sisi tumeizoea. Sababu sisi tumeona maguni. Maguni wamejaa kila mahali. Wakora, waizi wanahangaisha watu hii Nairobi. Hata juzi hapa Thika Road kumekuwa na maguni wakihangaisha watu. Sasa Murkomen kuliko aende asumbue wa Kenya wenye wamekaa wako na amani yao, sabini na hawa maguni. Sababu sasa focus ya Murkomen huyu Rigathi Gachagua. Na unajua Rigathi Gachagua, vita ya Rigathi Gachagua na William Ruto mtu ifai aingilie, sababu vita ya Rigathi Gachagua na William Ruto ni mtu na demu yake. Sababu hata wewe ukikatia demu mwenye ako na watoto akwambie niko na watoto na wewe ukubali kila kitu, alafu after one hiyo muoe waanze kumgeuka hata kwa mtu the same. Na mimi nataka kusema hivi, afadhali Rigathi Gachagua yako na roho. Mimi ingekuwa mimi ndio Rigathi Gachagua, William Ruto saa angekuwa kaburini, ninge make sure nimemweka kaburini, sababu ni vibaya sana wewe unibetray, mimi nimesimama na wewe, nimekusupport, alafu mwisho ameingia kwa power, unataka kunigonganisha watu wakusaidie vita zako. Sisi wakati Rigathi Gachagua na William Ruto akipatana, sio hatukuwa huko. So mimi namalizia nikisema watu wasiingilie vita ya Rigathi Gachagua na William Ruto. Huyo ni mtu na ex yake. Asanteni sana. Thank you.